Asalamu alaikum Sheikh Samani, sijui manza nikaongeza jambo hapo sababu naona swali ninalo kichwani kama hilo na nilikuwa nishaliandika YouTube.
Naam. Naam.
Ili lisomwe tena labda ni kuhusikana na masuala ambayo ninaona yanatokea katika ndoa. Nyumbani niliyaona sana familia ngambo mwanamke na ngambo ya mwanamume huwa inasababisha sana mtafaruko katika ndoa, hususani masuala ya fujo mpaka kutokea hata na talaka. Baada ya kuchunguza muda mrefu, imeonekana kama hiyo jambo familia ndio inasababisha, na ili hali sisi tunataraji familia ndiyo iwe chanzo cha amani katika ndoa. Sasa Sheikh Samani, nilikuwa naomba tafadhali utupe nasaha, labda inaweza kuwa ni manufaa kwetu sisi na Waislamu wote, nasaha za muhimu sana ambazo zinaweza kuwa tukazifuata. Kwa kweli wewe ni kioo ambacho watu wengi wanaona, labda tunaweza tukanufaika na tukapata faida kwako. Jazakallahu khaira, barakallahu fik.
Wayakum. Basi nikuulize swali.
Panuliwa swali hili kwa sababu ni swali nyeti, maana nyote mtakuwa mmefanana. Yani unakutana na muoa mwanamke leo, ima familia yako wewe mwanaume inamchukia yule mwanamke, panakuwa majanga marefu mpaka talaka inafikia. Na kuna wakati unaenda kumwoa mwanamke, unakutana familia ya yule mwanamke haikutaki wewe, watafanya mbinu zao hadi ndoa itaharibika. Hasa unakutana mama mkwe wa mama mkwe na wenyewe wako na habari nzito za kuharibisha ndoa za watoto zao, mabinti zao, hasa ikiwa kama hawakumpenda yule mwanaume. Wa mama mkwe wamche Allah tabaraka taala. Ya subhanallah, mimi katika kusoma soma vitabu nimeona neno nilikuwa sijaliona likanishangaza, wala nilikuwa sijalisikia, na mimi nalikuleteeni mlisikie, linaambatana sana masala yetu. Sahibu kitabu Zadul Mustaqni anasema hivi: ni makruhu kumuoa mwanamke ambaye iko na mama. Makruhu kumuoa mwanamke ambaye iko na mama, eti kwa sababu mama anakuwa na mchango mkubwa wa kuvunja ndoa ya binti yake. Sheikh wetu Muhammad bin Muhammad al-Mukhtar Shanqiti, Allah muhifadhi, alipokuwa anasharehesha kitabu cha Zadul Mustaqni akayasema haya maneno, na yasoma kwa herufi ili tufaidike sote kwa pamoja. Adamu wujudi al-um, ananukulu maneno ya sahibu al-kitab, ya mwandishi. Eti alizungumza wanawake bora kuwaoa, akasema ni bora kumwoa mwanamke binti, ni bora kumwoa mwanamke ambaye si katika familia yako, mpaka akafikia kusema ni bora kumwoa mwanamke ambaye hana mama. Akaendelea anasema bila haya ni maneno ya Sheikh Muhammad Mukhtar, kumwoa mwanamke hana mama. Wa inda an-nadhar lam yathbut hadithun an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu bayana istihbaba an takuna almar'atu bila um. Baada ya kufanya utafiti hatujapata hadithi inayosema kwamba ni haramu kumuoa au inapendeza kumuoa mwanamke asiyekuwa na mama. Walidhalika tasdir almusannif liljumla biqawli yusan, japokuwa mwandishi amesema ni sunna kumuoa mwanamke hana mama. Thumma dhakara hadhihi sifa as-sadisa bila um mahalu nadhar, anasema hapa panaomba utafiti. Anaendelea anasema wa mas'alatu wujudi al-um wa adamiha laysa fiha nassun shar'iyyun muayyan, kumuoa mwanamke iko na mama au hana mama hakuna dalili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-ummu taratan yakunu wujuduha hasana. Hapa ndio tunaingia sasa kwenye faida kubwa katika masala yetu. Mama, kuna wakati unamuoa mwanamke kuna mama panakuwa faida, kuna wakati unamuoa mwanamke kuna mama panakuwa pako faida. Wa fihi khairun kathirun ala almar'a, panakuwa khairi nyingi kwa mwanamke mwenyewe. Kuna wakati unamuoa mwanamke kuna mama kunakuwa khairi nyingi kwa mwanamke. Ukikumbuka hata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi wakezi walimuomba awape dunia, ikateremka aya katika suratul Ahzab na wakaripia, Ya ayuha nabii qul li azwajik in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Kama wanataka dunia na burudani zake, waondoshe pe talaka, waende wakatafute dunia. Kwa mtume hakuna dunia, kwa mtume ni akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Aisha, la taajili au la tastajili hatta tastamiri abawai, usiharakii kuchagua. Walichagulishwa wakese mtume, ima wachague dunia na raha zake, mtume awape mali nyingi, au wachague akhera, kwa sababu mtume alikuwa anapata mali nyingi, hazitumie kwake, anawapa watu baki. Wakale muomba awape wao na wenyewe wana haki, ni familia yake. Ndio Allah akamwambia wachague mawili, wapewe dunia wasi wake wa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wake wa mtume hawafai kuwa katika dunia sana, au wabaki wake wa mtume sallallahu alaihi wasallam waishi bila mapato mengi. Mtume alimwambia Aisha, mahalu shahid, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Aisha, usiharaki kuchagua mpaka nenda ukawashaurishe wazazi wako, nenda kwa baba yako na mama yako uwaombe ushauri, uchague nini, umchague mtume sallallahu alaihi wasallam na kutokuwa na dunia na mbinguni, au uchague dunia. Aisha akamkatalia mtume, akamwambia afika astamiru abawai, hivi naweza nikaenda kuwaomba rai wazazi wangu wawili kwako? Maanake alimpenda mtume mapenzi ya ukweli. Mimi kwako siwasikii wazazi wawili, na kusikia ni wewe. Unasikia hiyo na hiyo ni nasaha kwa Aisha radhiallahu anha, kwa wanawake wengi wa leo. Mwanamke unamsikia mama yako anakuamrisha vibaya zidi ya mme wako, unasikia ndugu zako wanakuambia maneno mabaya zidi ya mme wako bila sababu, au unasikia we mwanaume ndugu zako wanakuamrisha umtalik mke wako bila sababu za kimsingi. Hii ni message ya Aisha kwa watu kama hawa. Anaendelea anasema Sheikh Al-Mukhtar, idha thabata au idh tuthabbit ibnataha wa tuadibuha wa tadulluha ala ma fihi salahu diniha wa dunyaha, kwa sababu kuna wakati mama anakuwa ni mwema, anamthibitisha binti yake kwenye ujumba wake. Kuna wakati mama anakuwa mwema, anamnasihi, anamkaripia binti yake akitaka kujitoa kwenye ujumba, akitaka kuvunja ndoa, anamkaripia, anamwambia baki kwenye ndoa yako, sisi tumeishi na wanaume wako hivyo hivyo. Kuna wakati mama anakuwa na kheri. Ukikumbuka hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokataa Ali asimpariki Fatima, baadhi ya ulama wanakuambia katika sababu ni kwa sababu alikuwa alifiliwa na mama, katika sababu alikuwa alifiliwa na mama, kwa sababu kwenye maisha ya ukewenza panakuwa pako sintofahamu. Mwanamke anaweza akakasirika, akakasirishwa na mke mwenzake, akakimbilia kwa mama akamthibitisha kama mama wa dini, akamwambia subiria, vuta subira. Ndio maisha ya ujumbe yanaenda hivyo. Anaendelea anasema wataratan takunu al-ummu ala khilafi dhalik, na kuna wakati unapata balaa mtihani, mama anakuwa sio hivyo, anamwamrisha binti toka, ujumba gani? Si nimekwambia utaingia mwanzo. Anaendelea anasema wanasu fihim as-salih wa fihim man huwa bi khilafi dhalik, wa mama pako wema na wasiokuwa wema. Nasalu Allah salamata wal afia, tunamwomba Allah tabaraka taala usalama na afya kwa wakwe zetu. Anaendelea anasema wal khairu washarru amrun nisbi, na mtu kuwa na shari na kheri ni jambo hauwezi ukalinasibisha moja kwa moja kwa watu wote, wamama mkwe wote, ni jambo linatokamana. Wayakhtalifu an-nasu fihi bihasabi wujudi al-asbab allati tab'ath alayhi, na watu wanatofautiana kutokana na sababu ambazo zimewasababisha wafikie katika jambo fulani. Falulama hinama qalu, ulama wanaposema yufaddalu nikahu almar'ati allati la umma laha fa inma huwa min jihati daf'i darari at-takhdhil. Ulama, kuna ulama wanasema inapendeza kumwoa mwanamke mwenye hana mama, wanakuwa wanatazama kwenye njia fulani. Fa inna al-umma rubbama gharat linqita'i ibnatiha anha wa rubbama afsadat albint ala zawjiha. Ulama ambao kufikia kusema kwamba mtu umuoe mwanamke hana mama ni kutokamana, kuna wakati mama anakuwa na wivu na binti yake, alikuwa anaishi na binti yake, binti yake anamsaidia mashallah kila kitu na vitu vingine. Haya, amepata mwanaume, anaenda kuishi na mume wake ule, labda na mwanaume atakuwa ni maajabu, anamkatalia binti kwenda kwa mama yake na nini, anamziwia. Mama anaanza kaa na wivu, Akamharibu binti kwa mume, akamvurugia ujumba, akamdanganya, akamdenda, akamtoa kwenye ujumba. Ndio maana ulama wanasema kwamba mwanamke mwenye mama sio vizuri kumuoa, bali mwenye hana mama. Wa ayyama kana fahadha amrun yakhtalif biikhtilafi alahwali wa biikhtilafi albiat. Anasema haya mambo yanatofautiana na hali ambayo imetokea mpaka ukafikia kuoa au na hali ya kisehemu. Warajulu yanzuru alahadh linafsihi, na mwanaume inapendeza awe anatizama jambo ambalo lina maslahi yake sana. Waqad takunu al-ummu mawjuda walmar'atu saliha, kuna wakati anaweza kuwa mama yupo na uliyemuoa ni mwema, unaweza kuwa mwanamke mwema na mama yake kweli yupo. Fala yanbaghi tarku salihati limithli hadhihi alasbab almuhtamala, haifai kumwacha mwanamke mwema kwa sababu kama hizi ambazo zinadhaniwa. Anza kuwa mwanamke ni mwanamke mcha Mungu, mwanamke mwema, lakini mama yake ni mvurugaji, eti mimi namwacha kwa sababu ya mama yake. Anza kuwa mwanamke ni mwema, lakini familia yake wanavurugu, unasema namuacha kwa sababu ya familia yake. Hapana, anakuambia usimwache mwanamke mwema, umemwambia umuoe mwanamke mwema, atapambana na zile familia ambazo ziko kinyume na sheria. Pia kwa ndugu yetu ametuuliza, inaweza kuwa familia ya mwanaume ndio inafanya vurugu, inataka umwache ule mwanamke kama ni mwema, kama baina yenu hawana sababu za kimsingi, usimwache. Anakataa Sheikh Al-Mukhtar, usimwache, msiachane. Mwanamke hana kosa, unamwacha mwanamke kwa sababu ya familia yako? Hapana, bali acha familia yako. Hata baba yako mama yako akuamrishe umwache mwanamke ambaye hakuna sababu, haumwache.
Na nyama kwa.
Na hadithi ya Umar inayosema umwache ni palikuwa sababu ya kimsingi, na ndio maana Imam Ahmad bin Hanbal alipoulizwa ile swali akajibu akasema usimwache kwa kuamrisha na mzazi wako. Ule mwenye kuuliza kama mbona Ibn Umar alimuacha kwa amri ya Umar na Mtume akamsupport, akasema baba yako ni kama Umar, kwa sababu Ahmad bin Hanbal amejua kama wako wazazi wako na khiana, wako na fitna. Ana yani maana yake hataki binti yake amsaidie mwanaume baki, au anakuwa na wivu, au mwanaume amempeleka binti yangu alikuwa ananisaidia hanisaidii tena, anaanza kuchafua ndoa. Sheikh anaendelea anasema waqad qarrara al-ulama وقد قرر الإمام العز بن عبد السلام رحمه الله في كتابه النفيس قواعد الأحكام مسألة تعارض المفاسد بعضها من بعض. Amezungumzia masala Imamu Izz bin Abdul Salam kuhusu mtu kutizama maslahi na mafsada. Unaweza kutaka kwenda kumuoa mwanamke, pako mafsada na pako maslahi, pako mazuri na mabaya. Mazuri yapo, yeye mwanamke ni mwema, mabaya yapo, familia yake ni mbaya au haikupendi wewe mwanaume. Wal aks, pia wewe mwanaume unaweza kutaka kwenda kumuoa mwanamke ni mwema, lakini familia yako haimtaki. وتعارض المصالح والمفاسد. وقرر في أكثر من موضع أن هذا أمر يختلف باختلاف الأحوال والبيئات والأشخاص والأزمنة. Sasa utatazama ni wapi maslahi yanakuwa yana nguvu, yanakuwa yako juu, utazama ni yapi yanatangulia. Ukiona kama madhara ni mfano wewe uko kwenu unahudumiwa na wazazi wako, na hii jambo liko Arabuni sana, unahudumiwa na wazazi wako, wazazi wako wanakuambia mwanamke fulani hatumtaki, na wewe unategemea kwa wazazi wako, yule mwanamke ni mwema. Ukimwoa mwanamke ukampeleka kwa wazazi wako, unaishi vipi? Watakufukuza kwao, huna kazi, watakunyima huduma, huna cha kumlisha yule mwanamke. Itafikia hatua wewe na mwanamke mtaachana. Kwa hiyo hapo utatanguliza ile kauli ya wazazi, kwa sababu iko na maslahi makubwa. Lakini mathalan kama ndugu yetu umetuuliza kwa zako mitoni, uko na uwezo wako, hawategemei familia yako, bali unaweza kukutana wao ndio wanakutegemea. Utaki umuoe mwanamke mwema akukatalie. Hapo uwasikii, unamuoa mwanamke mwema na nakushauri mweke mbali nao, usiwaishi wakaishi pamoja, waweke mbali ili kwa kuwakimbiza kwenye fitna, kuweka ile fitna mbaya, kwa sababu watu wanapoishi pamoja wakichukiana, fitna inakuwa kubwa. Qala subhanahu wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, anasema Allah kwenye Qur'ani, ogopeni fitna, msizani itawapata wacha Mungu tu, itawapata waovu tu, hata watu wacha Mungu. Unaweza kuwa watu wema, watu wa Mungu, watu wacha Mungu, watu mnapendana na nini, kwa sababu ya kuchukiana ile fitna ikawa tofautisha. Kumbe inakuwa ni vizuri kujikwamua, kujiweka mbali na fitna. Shekha anaendelea anasema, wa min huna yutraku nadharu ila al-insan. Kwa hivyo tuache kumtizama mtu fulani, au sijui mwanamke mwenye iko na mama asiolewi, sio vizuri. Usifanye hivyo. Fa idha alima anna al-umma tufsidu az-zawjata min khilali akhawatiha allati sabaqa nikahuhun wa ghalaba ala dhannihi annahu la yastati' an yamna'aha min dhalik fa innahu hina idhin yahtatu li amrihi wal aks bil aks. Anasema ikiwa kwamba umejua kama ule mama anakuwa na tabia ya kuvunja ndoa za binti zake, umelijua hilo kwa dada zake. Unajua mwanamke fulani, unamjua mama yake aliwahi kuvunja ndoa za wakubwa zake, au unajua mwanamke fulani aliwahi kuolewa, mama yake ndo akavunja ndoa, na baada ya kufuatilia kukutana mama hana haki ya kuvunja ile ndoa. Inabidi mtu uwe makini. Ukijua kama huyu mama siwezi nikamlingania akaacha, na ukajua kama huyu binti siwezi nikamdhibiti atamsikia mama yake, ni vizuri uachane naye. Na kinyume chake, ukijua kama huyu binti ni mwema, atapambana, atawaelewesha, atawakinaisha, basi ni vizuri unaweza kumuoa. Au ukijua kama huyu mama unamzania kheri, atakusikia nasaha zako na nini, ataacha ile tabia, unaweza kaoa. Kwa hiyo anasema inabidi uwe makini mwanaume ukitaka kuoa, usiendi kuparamia, usiendi kuogota ogota. Kisha akaendelea akasema, lakin laysa fi dhalika nassun muayyan kama yufham min qawlihi rahimahullah yasun, lakini hakuna dalili inayokataza bana usimuoe mwanamke mwenye mama kama jinsi inavyofahamika kwenye maneno yake. Kwa kifupi hapa ndio tunamalizia tukisema kwanza wandugu wamche Allah tabaraka taala, tusihusudiane. Ikiwa kijana wenu kampenda mwanamke mwema ambaye sharti zinamthibitikia aolewe, msimuhusudu, hata kama ni kabila fulani ambapo baina yenu na nyinyi pako beef, hata kama ni watu fulani ambao hamwafurahii, hamwapendi, hata kama nyinyi wazazi au ndugu wa mwanaume hampendi yule mwanamke, msimuhusudu, mcheni Allah. Allah atakuulizeni. Husda ni mbaya, na husda ina adhabu kali siku ya Kiyama. Mwe kufikia hatua ya kumwamrisha kijana wenu ampe talaka mke wake, hiyo ni husda kama hakuna sababu za kimsingi. Naam, akiwa huyo binti sio mwanadini, naam, akiwa binti ni muovu, akiwa binti hana adabu, akiwa binti ana madosari, sawa, hapo mnasikilizika, lakini bila dosari hiyo ni husda. Kutaka kuvunja ndoa ya kijana wenu na mke wake bila sababu za kimsingi za kisheria, hiyo ni husda, na mwenye kuhusudu ana adhabu kali siku ya Kiyama. Kwa hiyo wandugu wa mwanaume wamche Allah tabaraka taala, wasifanye mambo kama hayo. Pia na wandugu wa mwanamke na wenyewe wamche Allah, msisababishi ndoa ya binti yenu ikavunjika kwa maslahi yenu kinafsi, kwa maslahi yenu ya binafsi, mtaulizwa siku ya Kiyama. Na mjue kama Allah anawaona yote mfanyayo na yote msemayo, yananukuliwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hamtamki lolote isipokuwa kwa Allah kuna ambao wanalinukulu. Allah asema watara kulla ummatin jathia, mtaona siku ya Kiyama watu watakuja wanapiga magoti. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha alyawma tujzauna ma kuntum ta'malun, alyawma tujzauna bima kuntum ta'malun, kila mtu ataitwa kwenye kitabu chake, leo mnalipwa yote mliyofanya. Hadha kitabuna yantiqu alaykum bilhaq, utapewa kitabu chako, utaambiliwa hichi kinazungumza ya haki kabisa, hakikuzulii yenye ulisema chumbani unajificha yako umu. Hadha kitabuna yantiqu alaykum bilhaq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, tulikuwa tunakoporora, tuna copy paste, ukisema tunaweka, ukifanya tunaweka, utayakuta siku ya Kiyama. Familia mwanaume, msiendi kuvunja ndoa ya kijana wenu. Familia mwanamke, msiendi kuvunja ndoa ya binti yenu, Allah atakuulizeni. Na wewe mwanamke na mwanaume, na kushaurini msiachane kwa sababu ya familia zenu. Na nyinyi mshazaa watoto zenu, na nyinyi mko watu wema, na nyinyi mko watu mnajitahidi, msiachane kwa sababu ya familia zenu, bali nyinyi shikamaneni na jitahidini mjiweke mbali na sababu za wale kukupateni kukuvunjia ndoa zenu. Na katika sababu za nyinyi kujiweka mbali ni kwenda mbali nao kidogo, kujitenga nao mbali. Wewe mwanaume utaendelea unafanyia ihsan, uzuri na nini familia yako, lakini ukiweza kumpeleka mke wako sehemu ambapo hataishi nao, hilo litakuwekeni mbali na fitna na balaa za familia. Kisha na wanaume wajitahidi sana, unapotaka kuoa usiogote. Unataka kujiogotesha ukaenda kuogota mwanamke ambaye kweli Familia ikwambia huyo afae, wewe husikii. Familia ikukataza, wewe husikii. Mapenzi ya upofu umeenda kuchukua hivyo. Baadaye ukishamweka ndani ya mwanamke unakuja kuyaona yale walikwambia, unasema wameniambiaga. Kwa hiyo hizi nasaha kwa watu wote watatu, familia mwanamke, familia mwanaume, na kwa nyinyi waoanaji, nyote mwe makini. Kila mtu atachukua kazi yake na kila mtu atachukua kumwogopa Allah tabaraka taala, itakuwa ni kufaulu kwake. Na mtu atakaidika kaendelea na ukaidi na vurugu, basi Allah atamhukumu.
Wangu kuhusu swali la ndugu yetu, nafikiri la kulijibu kwa uzuri Sheikh, maana amesema mke wake ndio sasa baada ya kuolewa.
Labda kuna sababu zimekuziwia, lakini siku zingine tukipata sauti yako itakuwa ni bora zaidi, na tunafurahi kwa hiyo faida jalila. Allah isajili kwenye kitabu chako cha uzuri na wema hadi siku ya Kiyama.
Sheikh, samahani bila ruhusa Sheikh wangu, kuhusu swali la ndugu yetu, nafikiri la kulijibu kwa uzuri Sheikh, maana amesema mke wake ndio sasa baada ya kuolewa na ugomvi, hataki mme asaidie ile familia ambayo mme inamtegemea yeye mme. Bimaana kabla ya kuoa jamaa, familia ilikuwa haitaki aoe mwanamke, lakini yeye ndio alikuwa anasaidia familia yake. Baada ya kumuoa sasa, mke anataka mke apewe rasio kivyake yeye, asisaidie tena familia. Kama ataisaidia familia, isaidie kivyake, na yeye mke ahudumiwe kivyake. Na jamaa inaonekana hali ya kuwagawa awahudumie kila mtu kivyake ni vigumu. Sasa nauliza itakuwa vipi kuhusu mke wake hapo? Mke anakazania apewe huduma kivyake binafsi. Nafikiri hapo utakuwa umeelewa kwa uzuri sasa hivi shekhe wangu.
Naam, nadhani kama ni ustazi wetu Ustadhi Maja ndo ameweka vizuri maswali.